Of the date.
Clement Masombo, KTN News.
Huku msako wa bodaboda unapoendelea kote nchini, washukiwa 16 waliotiwa nguvuni kuhusiana na dhuluma za kijinsia dhidi ya mwendeshaji gari mmoja mwanamke jijini Nairobi wataendelea kuzuiliwa korokoroni kwa siku 15, huku polisi wakitaka muda zaidi kuendelea na uchunguzi wao. Lalama kutoka kwa wahudumu wa bodaboda kutoka sehemu tofauti humu nchini zimeendelea kutolewa, huku wengi wakidai kunyanyaswa na maafisa wa polisi. Kimani Githuku ana taarifa hiyo.
Wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Kirinyaga katika kituo cha polisi cha Kerugoya wakatimuliwa kwa vitoa machozi baada ya kufanya maandamano huku wakidai kunyanyaswa na maafisa wa polisi.
Tunashikwa, mtu ako na license, mtu ako na insurance, ako na kila kitu na gari. Hata ukimwambia uko na kila kitu asikii, amekataa. Vita tu ndio wanatuchapa huku, hakuna kitu wenye wanasikia. Tumechoka.
Kulingana na kamanda wa polisi wa Kirinyaga, Matthew Mangira, msako huu bado utaendelea.
We are not relenting and we are not letting it go. So they should get prepared to follow what the government is giving up as a policy, that they register. Not that they come here to force us to release other pikipikis. We are not going to do it.
Jijini Nairobi, maafisa wa polisi waliendelea na msako huku maeneo ambayo huwa kwa kawaida na wahudumu wa bodaboda yakibakia mahame. Bodaboda ambazo zilionekana haswa zikiwa ni zile za kusafirisha vyakula na mizigo.
Tuachilie tufanye kazi, tulishe watoto wetu. Kama mimi mwenyewe hivi nina bibi watatu na watoto wanne. Mmoja amefanya KCPE, sina pesa ya kulipa. Pikipiki yangu imechukuliwa. Utafanya nini? Na ni ya loan kwanza.
Katika kaunti ya Kakamega, wahudumu wa bodaboda pamoja na waendesha tuktuk mjini Kakamega walikamatwa na kufikishwa mahakamani wakishtakiwa kwa makosa tofauti na kupigwa faini. OCPD wa Kakamega akitoa onyo kali kwa wanaoendelea kufanya kazi bila stakabadhi muhimu.
Wito wangu na kwa wanabodaboda, unaponunua hii pikipiki na kuingia barabara, uzingatie kwamba upate ile vifaa yote ambayo inatakikana, kuanzia helmet, reflector, uwe na insurance na uwe na license. Sio kununua tu pikipiki na kuingia kwa barabara.
Kando na hayo, waendesha bodaboda 16 ambao wanatuhumiwa kunyanyasa dereva wa kike katika barabara ya Wangari Maathai watazuiliwa kwa siku 15 zaidi. Hakimu Robert Shikwe wa mahakama ya Milimani alikubali ombi la upande wa mashtaka la kuzuilia washukiwa hao ili kukamilisha uchunguzi. Alisema suala hilo ni la maslahi ya umma na ipo haja ya polisi kupewa muda wa kuwachunguza washukiwa hao. Kesi hiyo itatajwa tarehe 24 mwezi huu wa Machi. Kimani Githuku, KTN News.
Na mwakilishi wa chama cha wanasheria nchini LSK kwenye tume ya huduma za mahakama